Karibu tena Maujanja Zone, mahali pekee ambapo tunapata kuelezea njia rahisi sana za kutengeneza pesa mtandaoni na maujanja mengine mtandaoni. Lakini siku ya leo tupo na video hii ambayo itakwenda kukuelezea namna ya kulinki kadi yako ya benki pamoja na akaunti ya PayPal. Video iliyopita tulikuelezea njia ya kufungua akaunti ya PayPal kirahisi kabisa, lakini hapa sasa tutakwenda kuelezea namna ya kulinki kadi yako kwa ajili ya kupokea pesa au kufanya malipo au kutuma pesa kupitia PayPal. Lakini nataka nikukumbushe, kama huna kadi ya benki, pia unaweza ukatengeneza kadi ambayo inaweza kufanya malipo au kupokea malipo kupitia mitandao ya simu, Visa card au Mastercard inawezekana. Kwa taarifa zaidi, kama ufahamu namna ya kutengeneza, unaweza ukacheki hapo kwenye namba za WhatsApp ambazo ziko chini hapo. Lakini bila kupoteza muda, basi twende nikakuelekeze namna rahisi sana ambayo unaweza kulinki kadi yako na PayPal. Basi kwa ajili ya kulinki kadi yako unaweza ukaja hapa ukagusa sehemu hii imeandika add to your wallet, au kwa urahisi kabisa kama kuna taarifa hapo wanakuambia link a card. Basi utabofya hapo. Baada ya kubofya itafunguka na kukuhitaji wewe kujaza taarifa zako za kadi. Kama unavyoona hapo, unajaza cha kwanza kabisa utajaza namba za kadi, na kitu cha pili utachagua aina ya kadi, kitu cha tatu utaandika expiration date, na kitu cha nne ni security code ambayo inapatikana kwenye kadi ambayo inaitwa CVC au CVV. Kama una kadi yenye Mastercard au Visa card, nadhani unaweza kufahamu hiyo. Na hata hapa pia nakuonyesha mahali ambapo kadi hiyo namba hizo zinapatikana. Okay, basi bila kupoteza muda twende tukajaze taarifa za kadi zote na kisha kulinki kadi yetu. Okay, kama unavyoona hapo nazidi kujaza taarifa za kadi, nimeshajaza namba za kadi, na ukishajaza namba za kadi ukimaliza automatic ita detect kwamba hii ni Visa card, na namba nayotumia hapo sasa ni namba ambayo ni ya nimetengeneza kadi hii kupitia M-Pesa. Kwa hiyo ni rahisi kabisa, sio mpaka uwe na kadi ya benki, na unaweza kuzipokea pesa zako hizo kirahisi kabisa mpaka kwenye simu yako. Kinachofuata ni kujaza tarehe ya ku-expire kadi hiyo, unakuwa unapewa taarifa zote. Okay, baada ya kuwa umejaza taarifa hizo, kinachofuata ni security code, zinakuwa ni namba tatu unakuwa umepewa pale, utazijaza hapo. Okay, baada ya kuwa umejaza taarifa zote, kinachofuata sasa ni kubofya alama ya link card yako. Kwa tayari una link kadi yako kirahisi kabisa. Kadi hiyo ni Visa card kama inavyoonekana hapo juu, na unabofya link card. Okay. Kama unavyoona hapo wanakuambia you linked your Visa prepaid yenye namba hizo, wanakutajia hapo na mwishoni inavyoishia, na tayari kadi imekamilika, umesha linki kila kitu, na mpaka hapo zoezi limekamilika. Unaweza ukaendelea kufanya malipo au kupokea pesa vyovyote vile, basi ni rahisi kama hivyo. Basi endelea kuwa nasi, tazama video zaidi zinazokujia kuhusiana na PayPal, na kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata maujanja mengine zaidi, na asanteni.